Jana ni mfupi, tujitunze ili kufikia kule, lakini tupo kwenye kipindi ambacho saizi kuna ili swala la Corona.
Ndiyo.
Yaani msala saizi nchi nzima, dunia nzima.
Naam.
So far nimesikia imeanza maambukizi ya ndani.
Ndiyo.
Hivi katika figa zako za kiuchumi zile, huu msala unaathiri vipi biashara, mzunguko wa pesa na uchumi? Make sense.
Ni hatari. Tushukuru Mungu mpaka hivi sasa bado waliopimwa na kuthibitika ni wachache, ni 25, na mmoja ndio amefariki, ameenda mbele ya haki. Ikiwa takwimu hizi ni sahihi, tukiendelea kujikinga, tukiendelea kukinga kwa vipi? Kwanza tusiwe na mikusanyiko ya watu wengi. Tatizo letu bado hatujapima vya kutosha. Tuweze kupima, na unaweza kuchukua sampuli, kwa mfano ukaenda Muhimbili pale, ukachukua sampuli ukatazama manesi, madaktari, kwa sababu wanakutana na wagonjwa wengi. Kwa hivi sasa inaonekana kama Corona ipo basi itakuwa iko zaidi hapa hapa Dar es Salaam. Ndio waathirika wengi waliokutwa ni hapa na Zanzibar. Kidogo Arusha walipatikana wawili, tunaambiwa wamepona. Kwa hiyo tukizuia hapa Dar es Salaam pasiwe na maambukizi, basi huenda tusiathirike, lakini athari zake za uchumi tayari zipo. Kwa mfano utalii, watalii hawatakuja, watalii watapungua. Bahati kwamba katika kipindi hiki sio season ya watalii, lakini inapokuja season ya watalii tutakuwa na watalii wachache. Biashara za kimataifa zinaathirika. Bei ya bidhaa zetu tunazouza nchi za nje, korosho, pamba, zitaporomoka. Huenda dhahabu bei yake isiporomoke. Hivi sasa katika soko la dunia wakia moja ama ounce moja ya dhahabu ni kama dola 1600 na kitu hivi kidogo. Huenda isiporomoke kwa sababu wakati mwingine watu matajiri panapokuwa na matatizo ya kiuchumi wanakimbilia kununua dhahabu kuhifadhi utajiri wao huko. Huenda hiyo isiporomoke, lakini mazao mengine yataporomoka na utalii utaporomoka zaidi. Kwa hiyo tunalohitaji sasa kama serikali kwanza kufumua bajeti, kutazama fedha tulizonazo, miradi ambayo sio muhimu sana, tuchukue fedha ya kutosha tuiweke kwenye sekta ya afya. Hatutumii fedha za kutosha kwenye sekta ya afya, tuweze kuweka mfumo mzuri zaidi wa afya katika nchi yetu.
Make sense sana Profesa.
Naam.
Nimependa, umenidavulia vizuri. Niambie true story ilitokea kwenye Bongo Flava.
Ndio.
Unakumbuka wale jamaa wanafanya mapanga shati MK wanaume wale?
Naam.
Akina Juma Nature walikuwa wanafanya mapanga shati wengi TMK wanaume wale.
Ndio, ndio.
Baadaye nao waligawanyika, ikawa wanaume family na wanaume halisi.
Ndio.
Nyota wa mchezo ambaye alikuwa na shine zaidi kwenye kundi, kama kwenye chama chao, kwenye kafu yao hivi.
Ndio. Ndio.
Juma Nature akawa upande wa wanaume halisi na Inspector Harun.
Ndio. Ndio.
Alafu upande wa pili kama kwa Mwalimu Seif wakawepo Chege, Temba na wengine.
Ndio. Ndio.
True story kwenye kafu ilivyotokea ilikuwaje sasa imeenda vile, imeshinda ku make table kweli?
Mimi nilikuwa niko tayari kuweza kuwa na makubaliano na tuweze kurudi katika hali ya maelewano, katika hali ya mazungumzo, lakini Maalim Seif akawa tena amechukua chuki, imekuwa chuki mbaya sana ile, na yeye ikawa na ajenda yake ni ile ya muungano wa mkataba, na kwamba akaona kwamba mimi labda nitakuwa ni pingamizi. Kwa hiyo kwa bahati mbaya hakuweza kufanya majadiliano na kukubaliana. Hata viongozi wa dini, mashehe, wametuasa kwamba jamani, fanyeni mazungumzo. Mimi nikasema wakati wowote niko tayari, lakini mwenzangu akawa hakutaka kufanya mazungumzo.
Hata mimi Big Chawa kwa niaba ya vijana wenzangu, tunawakilisha PO Box Masaki, tunawasa sana make table.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ishakuwa wanaume family na wanaume halisi.
Ndio.
Na kuna mmoja atapotea kwenye game hapa.
Naam.
Kwa kuna kafu ipi na ipi?
Sasa kafu iliyopo ni ile kafu ya katiba. Kafu ni moja, kafu ambayo inaamini katika haki sawa na furaha kwa wananchi wote.
Tunaomba hiyo hivyo kabisa.
Naam, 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 naam.
Tuongee vitu vigumu sana Profesa.
Naam.
Tulainishe, niambie, najua kuna wakati kwenye gari ukiwa nyumbani unasikia sikia nyimbo za Bongo Flava kizazi kipya. Msanii gani ambaye unamkubali, unampenda?
Una gani mashairi wale wa hip hop wale unakuwa?
Bana mamake mimi make sisi wengine inakuwa ni BBC sana.
Born before
Born before computers. Born before computers. Kwa hiyo unajikuta zaidi unasikiliza Bolingo, unasikiliza Franco, unasikiliza Rochereau.
hujakutana nao?
Sasa
Mbilia Bel, Tabu Ley.
Rochereau ndo Tabu Ley mwenyewe.
Hivi?
Maki kabla ya majina yale kubadilisha badilisha akiitwa Rochereau, sasa akaitwa Tabu Ley. Halafu of course unawasikiliza Mlimani Park, Sikinde.
Kichwa kinajaa.
Naam. Sasa unapokuja tena Bongo Flava inakuwa ni watu wa miondoko ya haraka haraka ile naam.
Haraka haraka. Sasa wale vijana ndo wanamtaji wa kura, nikwambie profesa kabisa ujue.
Naam.
Kuna huyu kijana anaitwa Faridi Kubanda Fid Q.
Ndio.
Ana make sense yani zaidi ya maprofesa.
Naam. Wale unafahamu wale kwa sababu wanagusa yale ambayo yanawakabili vijana wetu.
Katika sasa viongozi wako ambao of course katika wanasiasa ambao nawapenda wanagusa pia, yani pia wanatoa speech mpaka anaburudisha.
Ndio. Ndio.
Ni mheshimiwa mbunge wako ule Suleiman Bungara. Si mbunge wako wa Kilwa yule?
Wakilwa ndio, naam.
Hivi yule jamaa mbunge Bwege.
Bwege, naam.
Bwege mlimpata vipi?
Bwege ni mwanasiasa wa siku nyingi Kilwa kule, na tulikuwa mimi toka tunaanza shughuli za chama hizi, nikienda Kilwa, Bwege alikuwa miongoni mwa wanachama wetu, akawa mgombea, akawa mwenyekiti wa wilaya ya Kilwa.
Kule Kilwa.
Mke wake alikuwa mbunge wetu wa viti maalum Kilwa kule.
Kumkike ndio alianza kwenye siasa
Hapana, mke wake alikuwepo kwenye siasa, lakini Bwege mwenyewe alikuwepo kwenye siasa kama mwanachama, akaja kuwa kiongozi, akawa mwenyekiti wa Kilwa.
kabla ya Bwege mwenyewe kama mwanachama.
Na unaweza ukaona hivyo nani Bwege, lakini hilo jina lake almaarufu na anapendwa kwa jina hilo la umaarufu wake sana, na mtindo wake wa kuzungumza.
Mimi mwenyewe nampenda sana.
Maana anapozungumza wewe unaweza kudhani labda mnaweza mkaingia kwenye ngumi, lakini hapana, huo ndio mtindo wake wa kuzungumza.
Juzi alikuwa kwenye kuchangia hii budget ya ofisi ya waziri mkuu.
Ndio.
Kuna hoja alitoa nzuri sana niliipenda. Hivi ulimfuatilia juzi hapa?
Juzi hilo sikuiona hiyo, lakini huwa anazungumza vizuri sana sasa katika masuala ya kwa mfano mafuriko.
Na hilo ndo gap ambalo ameliwin, ambalo academician wanataaluma wengi hawawezi kuwafikia watu wa chini kuongea lugha yao.
Naam. Naam.
Vipi kuhusu profesa, kuhusiana na hizi club zetu Yanga na Simba? Kwanza timu gani profesa?
Mimi kihistoria timu yangu nilikuwa naunga mkono ni timu ya Simba, na sana kwa sababu wakati ule vijana nasoma chuo kikuu, Kibadeni King alikuwa anacheza vizuri sana na alikuwa ndio Messi wa wakati ule.
True story.
Naam.
Sasa wewe si mbobezi wa uchumi?
Naam.
Rest in pali, my dad, my mentor, my role model, Dr. Richard Mengi, stop puuza kabisa neno yako ni si sana Big Chawa. You can, you must, you will.
Naam.
Mwaka mmoja saizi tangu tumemwaga pale Machame. Unamzungumziaje Dr. Richard Mengi?
Mimi Dr. Mengi alikuwa jamaa yangu, tulikuwa tumefahamiana naye, nimefahamiana naye toka miaka ya 70. Ni katika wataalamu wa mambo ya mahesabu walobobea katika masuala hayo, na mpaka alipokuwa ameanza biashara zake, kuna wakati ule ulikuwa vitu vingi vilikuwa havipatikani, na Dr. Mengi akaanza viwanda na akaanza biashara. Nakumbuka mimi nikiwa kama consultant wa mashirika ya nje, ilikuwa kama vile NORAD, wakihitaji fedha za kigeni, viwanda, makampuni yakihitaji fedha za kigeni, nikienda kuwahoji wanahitaji mahitaji gani na kuweza kutoa mapendekezo. Kwa hiyo namfahamu toka miaka ya 1970. Na alikuwa ni mtu ambaye kwanza alikuwa ni mtu anapenda taifa lake, na alikuwa ni mtu ambaye anapenda kujituma, lakini pia akifurahia maisha.
Mimi nilikuwa katika siasa, katika hizi harakati za kisiasa, unafahamu kuna wakati mwingine mnaweza mkakamatwa, mkapigwa, mkavunjwa, na kueleza kwamba bwana, lazima uweze kujilinda, kwa sababu katika shughuli hizi ukipoteza maisha, yale malengo yako huwezi ukayafikia.
Tamisi sana.
Na
Kumbe alikushauri kwamba kufanya siasa lakini mambo ya vurugu haya ukijeruhiwa utapoteza future.
maana alinieleza bwana, tazama hapo nani, maana anasema mimi niko ngangari kinoma, siogope na hivi.
Nganga ni zako zi.
Naam, naam, lakini anakueleza bwana sawa, lakini sasa uangalie, maana ukifa yale malengo uliokuwa unahitaji myafikie, ndio hamtayafikia kabisa. Kwa hiyo uangalie sana, uwe mwangalifu katika masuala haya. Naam.
Nganga ni kinoma.
Ngangari kinoma.
Ulitisha kipindi kile, nilikuwa mdogo lakini nilikuwa nasikia ile hype yako.
Naam, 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 naam.
Leo mnaniambia inakuwa balaa kabisa.
Naam, sasa tunasema haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Watanzania wengi hawana furaha, hali ya maisha imekuwa ngumu. Sasa sisi tunataka tuwe na sera zitakazowapa haki na kuwaongezea furaha.
Ile ya kunogesha kama nganga ni kinoma hujaitengeneza bado?
Ile ngangari kinoma bado ipo, maana kwa sababu ila ngangari kinoma inaanzia wapi?
Mpaka leo.
Kichwani. Ngangari kinoma sio tu kwenye msuli, inaanzia kichwani hapo ya.
Inaanzia kichwani. Sisi tunasema, yani sisi kama big familia Big Chawa tunaamini katika umajumui wa Afrika, ule Pan-Africanism, kwamba wote ni ndugu, ni makazin, ni mabinamu.
Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Wao wanasema, tunasema cousin.
Cousin.
Wale sawa. Sio kinyonge, cousin.
Cousin.
Planet Bongo.
Planet Bongo, eh?
Tinga namba 1 kwa vijana.
Tinga namba 1 kwa vijana.
Kazi kazi haina udwanzi.
Kazi kazi haina udwanzi.
True story.
True story.
Linki kwenye bio.
Liko kwenye habari.
Linki kwenye bio.
Linki kwenye bio.
Big Shower niko kundi.
Jamani. Kazi usinitagi.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja.